Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Nikiwa kuingia kwenye hekalu la Mfalme Alikiba wakati tunazindua EP ya Tommy Flavour, kijana mdogo alotoa nyimbo bila kutumia kiki.
Kalo Bangalo.
Anaitwa Tommy Flavour. Hana hata Christmas nyingi mjini, lakini anasumbua mji. Nikwambie tu, hii ndio album au EP album inayokwenda kuonyesha kutoa watu wote. Kwanza tunakwenda kuandika historia kwenye streaming. Watu watakao stream hii album watakuwa ni zaidi kuliko watu uliozoea. Niamini mimi. Umemsikia yuko naibu waziri Mwana FA yumo. Nani kamshirikisha naibu waziri Mwana FA nyimbo ikaiti ya mapenzi?
Hakuna, hivi karibuni hakuna kabisa.
Hakuna. Sasa jiulize, Tommy Flavour alimweza vipi kumshika naibu waziri Mwana FA? Mwinjuma mwenyewe kakaa pale katikati na Tommy Flavour.
Uliposti EP cover akasema kuna watu watatapatapa safari hii.
Sio watatapatapa, kuna watu wataomba, wataumwa UTI kupitia hii album. Kuna watu wataumwa UTI na wapenzi wao wataenda kulazwa, watachoma power safe, wanarudi nyumbani na vidonge juu watapewa.
Okay.
Nakwambia hivyo.
Maana watu wana complain sasa hivi, watu wanatoa muziki wanaita hani nyimbo design kama ni mabiti tu yana nguvu kuliko muziki mzuri wenyewe.
Wewe ukiangalia nyimbo ya Hani unasikia tu, unaona kupayuka tu. Hata mimi napayuka. Sasa sikiliza album ya Tommy Flavour. Mimi nakupa siri, wimbo mmoja tu. Kasikize wimbo alomshirikisha Mwana FA. Alafu nenda kajitafakari kuhusu mapenzi yako.
Kwa safari hii Tommy Flavour ni msanii kuliko hata Mwambino kabisa.
Sasa wewe Mwambino unaweza kumfanisha na Tommy Flavour. Mwambino anaingia 9 mle kwa Tommy Flavour. Tommy Flavour mmoja sana, Mwambino wasanii hawa 9. Tommy Flavour hakopi, Tommy Flavour hapesti, Tommy Flavour haibi melody, Tommy Flavour haibi beat, Tommy Flavour haibi mrindimo. Yote wanaoitengeneza ni ya kwake. Chumba kile pale, studio ile pale. Imezali music. Sheria moja ya Kings Music. Ukiwa Kings Music, ukikopi kitu unafukuzwa.
Okay.
Kings Music ukikopi kitu unafukuzwa. Kwa taifa yako hiyo.
Kuna clip yako moja nimeona Instagram unasema kwamba umemwandikia wewe Zuchu ile nyimbo na nyimbo na dakika 2 na vitu kama hivyo. Sasa hivi unasema nyimbo.
Mimi alinisikia naongea akachukua maneno yangu. Mimi yale maneno nilikuwa naongea mimi.
Hani
Nilikuwa namuita mpenzi wangu hani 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 hani. Kauchukua. Sasa si wimbo wangu. Nenda kwenye ukurasa wangu wa Instagram.
umeenda kusota kudai haki zako.
No, nimesha muomba bwana sheria yangu afuate utaratibu. Muomba bwana sheria yangu afuate utaratibu.
So bana, mimi nataka nifahamu, ulimshauri wewe Alikiba hili jengo asilionyeshe? Maana hakuna lebo ambayo ina mjengo kama huu bwana.
Kabisa. Na hakuna mtu aliyekuwa anajua hii nyumba wakati inanunuliwa. Alikiba imenunuliwa bilioni 5.3, bilioni 5.3.
Imenunuliwa eh?
Mdogo wangu Mikocheni, hakuna msanii yote anaishi Mikocheni zaidi ya Ali na Tommy na Ali na Marioo. Kumbuka hii ni Mikocheni mdogo wangu. Hizi eka 8, umenielewa? Eka 8 hizi. Bilioni 5.3 kanunua mfalme jumba hili. Hii ndio nyumba ya kwanza ina msikiti ndani. Hii ndio nyumba ya kwanza msanii ndani kaeka msikiti.
Okay.
Kwa hiyo kwa hili jambo
Njoo kwanza. Milioni 9 na laki 5. Natakiwa nilipe 5% withholding tax, natakiwa nilipe serikali. Mko wapi serikali? Sisi tunapata hela. Nimelipwa milioni 9 na laki 5 Video King kwenye hii nyimbo. Unataka nini?
Okay.
Nimeomba mashine ya EFD nianze kulipa kodi. Huu ni wakati wetu wa kulipa kodi kumsaidia Rais Samia Suluhu Hassan, mama yetu. Tunapata hela nyingi. Tunangoja nini?
so hakuna msanii mwingine ambaye anaweza kulipa pesa hiyo kutoa.
Wewe ushaniona mimi kwenye video nyingine? Ushaniona mimi kwenye video?
Hakuna.
Na request 524 za watu wanaomba niwe kwenye video, nikamwambia hamna vigezo na hela.
Mwambino akiwemo.
Sasa Mwambino ana hela gani? Huyu mtu anashinda na mkopo benki, ana mkopo sijui wapi, ana mkopo mpaka sijui wapi huko Jatu ambayo inapata mabatizo mahakamani, ana mikopo huko. Mimi nitashinda naye?
Bado tuzungumzie sasa hivi Marioo na Alikiba kama game wanalitaka kulimiliki wao.
Sio Marioo na Alikiba game wanalitaka, mziki wa kwao, wao ndio wanaamua tulale saa ngapi. Leo Marioo akisimama akisema laleni saa 12, nchi nzima inalala saa 12. Marioo akiamua tuamke saa 11, wote tunaamka saa 12. Mziki wa kwao yeye na King Kiba wanatufanya wanavyotaka. Wewe upati mtekenyo kwenye nyimbo zao? Na kuuliza upati mtekenyo? Wote tunapata mtekenyo, wanaume na wanawake wote. Sasa manake wametushika, wanatufanya wanavyotaka wao. Tazama watoto warembo wao wanaopita, tazama pisi hizo, tazama pisi hao wote wanamtaka nani? Tommy Flavour, wote hao, na amewakataa.
Okay. Kwa hiyo mtekenyo umekuingia moja.
Umeniingia sana, hata wewe mwenyewe umekuingia
Mtekenyo wewe umekuingia sana maana unaizungumzia vizuri.
sana, umeniingia sana mtekenyo.
Okay.
Nyimbo zao nzuri.
Okay. Ngoma gani imekutekenya sana kwenye albamu ya Tommy?
Si nimekwambia nyimbo, unarudia tena hili swali. Nimekwambia nenda kasikize nyimbo Tommy Flavour featuring Naibu Waziri. Usiseme Mwana FA, sema featuring Naibu Waziri. Huu ndio msanii wa kwanza kumwimbisha Naibu Waziri nyimbo ya mapenzi, na Naibu Waziri akaimba mapenzi.
Toka waziri na mbunge.
Toka amekuwa mbunge, toka amekuwa waziri kuyaimba mapenzi.
Vita bwana.
Sasa Mwijaku.
Njoni Marioo anafuata kuna watu. Huyu anaitwa Chino Wanaman.
Chino wana man.
Chino?
Wana man.
Chino Wanaman. Mdogo wangu nisikilize, mziki ushaupata.
Wa kibabe.
Tulia. Kakako nikupigia simu nataka 500,000, nataka milioni, unatuma. Tumeelewana?
Na gari tatu.
Mimi ni kakako. Haya, leo mpaka jioni unitumie milioni. Huyu mziki ashaushika. Tunaposema new generation ndio tunamaanisha hawa hapa. Huyu ni new generation kwenye mziki. Achana na habari ya wazee wa kutapana. Hiki ni kizazi chao, mziki wao saizi.
Mapiano.
Wa mapia ndio mziki wao. Hakuna namna. Lazima mtu uone wivu. Mimi hata kama ningekuwa naimba, nakubali mdogo wangu, unajua huu ni kizazi chao, huu wakati wako mdogo wangu. Ringa.
Lakini
Unaimba, una dance, unaandika, unataka nini?
Mwijaku, lakini Baba Levo alisema huyu ni kama
Au unataka umwe utiaje? Mpumbavu. Sasa huyo mtu anakaa anabebwa na kila kitu, hata wewe unaenda kumsema mtoto kama huyu.
au ana mwivu na mafanikio ya Chino.
Sio wivu, lazima uwe na roho mbaya kuona mtu anatoka. Huyu katoka bila kiki. Yeye anatumia kiki, mshipa unamsimama. Lazima uone wivu. Huyu umeshasikia kiki ya mapenzi huyu. Ushasikia kafanya kiki yote. Anaimba muziki wake, ana dance, anarudi zake kwake, analala. Lazima uone wivu.
Mziki mzungu pia.
Mpumbavu yule. Amekaa amebakia mapua anatumalizia hewa hapa, nyoko zake. Mungu ampige kofi moja pua lisambaratike. Tulia mdogo wangu, usimjibu chochote.
Inawezekana mziki ndio umempa mzungu.
Tulia, fanya kazi yako ya mziki. Hata kama mzungu akija ni wa kwake, wewe unakuhusu nini? Tulia, fanya mziki wako. Usimjibu mtu, umeelewa? Nenda katoe bahasha hela uniletee.
Kwa ina maana sasa hivi Chino ni mkubwa kuliko Mwambino kimziki.
Sasa unauliza taarabu Pemba, usimuona mtoto kakua wewe kimziki.
So maharamia jipange.
Sio wajipange wamepotea, wajipange wa nini tena? Washapotea. Washapotea kimziki. Huu ni wakati wao.
Lakini Mwambino amesema safari Tommy bwana, kwanza DC kasema wewe ndio mtu wa kwanza kumwimbisha Mwana FA toka ya waziri na mbunge.
Tommy Flavour huyu hapa. Tommy Flavour huyu hapa. Naibu waziri, sio waziri wewe.
Yeah.
Naibu waziri. Kamwimbisha tena mapenzi na akaimba. Nani kama Tommy Flavour?
Okay.
Nakuuliza nani kama Tommy Flavour?
Hakuna.
Mungu aendelee kukubariki. Kwa sababu huyu anaamua leo tulale saa ngapi. Leo Tommy Flavour leo, kesho mpaka Jumatatu ataamua tulale saa ngapi, tuamke saa ngapi. Ndio EP inayokwenda kuandika historia kwenye streaming kubwa kuliko zote, huyu hapa.
By the way, mimi ni shabiki wako. Lockdown ngoma kali kidogo, ngoma kali. One of the best song kutoka kwangu mimi.
Na hajawahi kufanya kiki, ukumbuke. Hana kiki ya wanawake. Huyu akiamua kuposti wanawake atawapanga. Shamsa Ford unayemjua wewe, Shamsa Ford.
Ah, huyu huyu.
Huyu Shamsa Ford unamjua wewe Bongo Movie, analia hapa.
Sasa nataka kuchumbiwa ule olewe.
Shamsa Ford analia hapa. Kila siku Mwijaku naomba namba ya Tommy, simpi. Na Shamsa anakwambia hapa live, sikupi namba ya Tommy. Mwacha afanye muziki mtoto watu.
Bwana, kuna ngoma DC alikuwa studio na Alikiba.
Yeah. Yeah.
Alisema kuna ngoma nafikiria kukuweka wewe kwa sababu unamheshimu.
Leo anaingia studio leo.
Vipi ngoma inakaribia kwa?
Leo usiku anaingia studio.
Ngoma zipo kaka. Yaani leo wenyewe tuna baada ya hii shughuli tuna mashughuli mengine.
Tuna session.
Yeah.
Tulia.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,